Hatuwezi kushuhudia. Sisi tumeshuhudia ubingwa. Sisi hatushuhudii maneno maneno, sisi tumeshuhudia.
Kuna chuma kimeshuka hicho, kipo tayari kwa ajili ya kupatwa kwa juu, yani giza linaingia ghafla.
Kipi hicho? Kwani usajili bado unaendelea? Usajili bado unaendelea?
Dakika za mwisho zile za usajili chuma kimesajiliwa. Hicho ni kwa ajili tu ya kuleta giza kwenye
Kwa hiyo ukikutana na Yanga unaenda kusajili. Yaani sasa hivi mwezi wa 10 tukimfunga anaenda tena kusajili, si ndo maana yake?
dirisha itakuwa haijafunguliwa bado.
Lazima usajili. Kuna wachezaji ambao wako huru, kuna wachezaji ambao wako huru wanasajiliwa muda wowote ule. Ambaye hana mkataba yupo tu.
Aingie sasa kwenye mechi za kimashindano, inabidi asubiri mpaka system ifunguliwe ndio amsajili.
Basi watamsubiria. Lakini nikwambie ndugu yangu, sisi tumeleta vyuma kweli kweli. Umeona Prince Dube mapokezi yake? Ushakusikia tukasema Prince Dube yule akichukua tu mpira nyavu zinatikisika. Hatuna, yani kazi nzuri inajieleza. Sisi tumekuwa matured. Yani sisi sasa hivi hatuna uwezo wa kumwambia Baleke, kazi yake ya Baleke itaenda kuonekana. Kwa hiyo wao walianza kuzungumza na wanawaharibu wachezaji wao kwa sababu mashabiki wanapokea kitu kikubwa sana wakisema dai bwana kuna huyo steka aruki ni wa mwisho wa siku. Haya sio ya kuruka, ya chini. Kuruka huku
Itakuwa hawezi na miguu na ni juu tu kichwani.
ikiwekwa juu atasingizia wao hamna ngazi. Tumeweka chini kaanguka yeye. Leo hii steka ambaye amekuja, ukifuatilia rekodi yake katika mechi 16 ana goli moja. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia mimi nina option nyingi za kucheza. Kama winga, si nyuma ya striker.
Lakini ndio tabia za kina Lionel.
Sisi hatutaki uwe nyuma ya striker, sisi tunataka namba ya magoli. Kwani Dube hawezi kucheza nyuma ya striker?
Naweza.
Dube hawezi kutokea pembeni, lakini namba zake za magoli zile pale zimeonekana ndani ya mechi. Dube ndani ya mechi mbili na kufunga goli 5. Kwa na sisi tunataka ulete striker ambaye katika mechi 16 angalau ana magoli kuanzia, yani unaigawa, yani nusu ya ile mechi angalau una magoli 8 kwenda juu, goli 8 10 angalau. Sasa wewe katika mechi 16 goli moja. Waarabu wenyewe wameshukuru kwanza, wamempiga, yani wamechukua ile hela, hawajaangalia nyuma na simu wamezima nduki. Afadhali hela tumepata nusu hasara tuondoke. Striker mechi 16 goli moja. Hata Clement Mzize mwenyewe afanye hivyo.
Wenyewe wanasema kina Lionel wako wachache sana, wawili tu duniani. Akitoka Messi anafuata yeye.
Hata mimi pia jina langu la utani naitwa Lionel.
La utani. Sasa wewe sasa halisi.
Sasa si ndo jina? Umesikia? Yani kuitwa Lionel haimaanishi kwamba wewe ndo utafanana naye kila kitu na Messi. Yani sitaki kuwapa mileage sana, lakini kikosi chao kimeonekana. Sasa na nyie mkienda kule mna pump. Na sisi ngoja niwaambie hivi, Simba na kikosi bora, wana wachezaji wa dunia.
Hivi Movich, wewe unadhani Simba hawaioni timu yao?
Wanaiona. Sasa utafanyaje?
Wanaiona, lakini hivi ukiwasikia uone namna ambavyo wanaenjoy.
Kwani ukiwa na mzazi wako mlevi ndo utambadilisha?
Wanaenjoy.
Kashakuwa mzazi wako. Yaani ile ndo timu yao. Ili iweze kubadilika lazima usajili wachezaji wazuri. Ndo tajiri pale ndo kacheka akakwambia nimetumia bilioni 7. Ndo vile wakina Mukwala, ile ndo bilioni 7. Kwa hiyo tunaacha nao, sisi tunaendelea na kikosi chetu ambacho kinaonyesha ushindani halisi katika mchuano wa mpira wa miguu.
Hivi ukitafsiri pale ile ukitoa bilioni 7 ni wewe mwenyewe kwa bei zako, unaweza kudhani shilingi ngapi pale?
Kikosi cha Simba amna hata 500,000. Kwa sababu yule Mukwala, mimi nakwambia 500,000, yule Mukwala ukienda uwanja wa hapa Mwembe Yanga na kuletea mtu kama yule shilingi 20,000 tu ndondo anacheza 20,000 na anafunga magoli mazuri.
Laki moja, laki mbili, laki tatu, laki nne.
Wewe niambia sasa kikosi cha bilioni 7, wewe Mukwala sana kula hela bure? Yaani wewe bora ukasaidia watoto yatima.
Laki tano.
Yaani Mukwala unamlipa sijui zaidi ya milioni 20 vile.
Laki tano hata Dennis Nkane alipwi hiyo.
Nakwambiaje, ndio maana nimeambia kikosi hicho ukienda pale Mchangani, Temeke, viwanja vya Temeke, unachukua wachezaji wazuri ambao wakikutana na Simba, Simba mwenyewe anakufa. Sio kikosi cha bilioni 7 kile.